Mtazamaji wa Ayoma TV, na huu ndo uwanja kama nilivyokutambulisha mwanzo kabisa. Hapa watashuka mabinti 22, 11 kutoka Tanzania, lakini 11 kutoka Cameroon. Michezo ya marudiano kwa ajili ya kwenda kufuzu kombe la dunia kule India. Kuna kamati ambayo iliundwa upande wa Tanzania na huku pia Zanzibar kwenye mashirika ya soka hapa. Kwa kamati hii ni mahususi kwa ajili ya michuano hii, na tayari leo ni mechi ya marudiano, lakini hapa niko na CEO wa bodi ya ligi ya Zanzibar ZFF, lakini pia ni moja ya viongozi ambao wapo katika hiyo kamati. Tumsikilize analipi la kutuambia, analipi la kuambia wana Zanzibar, lakini pia watu wa kule bara kwa ajili ya mchezo huu. Mkuu, habari yako?
Safi, habari za kazi?
Salama. Kwanza tunashukuru. Vipi, tuambie kuhusiana na maandalizi ya uwanja mpaka sasa tunaona pichi iko safi kabisa.
Ya, kwa kweli pitch iko safi, inasubiri shughuli saa 10 kamili jioni, lakini maandalizi kwa kweli yako vizuri. Tunashirikiana na wenzetu karibu wiki moja nzima, hakuna mtu ambaye analala na kupata usingizi. Tunajua kama tumebeba dhamana kubwa ya nchi, vijana nao upande wao, lakini na sisi kama viongozi organizing committee kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda kucheza World Cup India. Lakini kubwa ambalo tunaliomba kwa wananchi wote kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, tunaomba tumwelekee kwake, tuombe dua kwa vijana wetu, Mungu awape nguvu, awape ari, awape imani. Lakini naamini tayari wamefuata mafunzo ya walimu wao kuja kuwakilisha nchi, kufanya kazi ya nchi. Kwa hiyo imani kubwa kwamba sisi tutaondoka na furaha leo hapa ikifika saa 12 jioni.
Mkuu, nadhani shughuli itakuwa rahisi sana kama vile ambavyo baadhi ya watu wanategemea?
Hakuna mechi iliyokuwa rahisi, hakuna mechi iliyokuwa rahisi. Sisi tumewafunga na wao wamekuja vingine kabisa kuhakikisha wanatufunga. Katika mpira chochote kinawezekana, lakini naamini madamu wamegusa ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watashindwa wale kwa nguvu zozote, na tunatumia ile ara tano ya Chama cha Mapinduzi, nasema ushindi lazima. Kwa hiyo sisi ushindi kwetu ni lazima leo.
Kwa namna ambavyo uliwaona mabinti jana jioni, morali yao vipi, hali yao pia na ule mwamko katika mechi, kwa sababu wanatamani, wana ile kiu sana ya kuwakilisha taifa?
Ya, vijana wako fiti kabisa, wanaonekana they are physical fit, medical fit and mental fit. Kwa hiyo watasimamia mfumo uliopewa wananchi kisawa sawa, kuona furaha inarindima Tanzania nzima pamoja na Afrika Mashariki, kwa sababu sisi pia tutakuwa na wawakilishi wa Afrika Mashariki. Hakuna yote Afrika Mashariki ambayo imeingia. Kwa hiyo tukiingia sema Tanzania, manake tunawakilisha Afrika Mashariki yote, na tunawaomba watu wote Afrika Mashariki ambao wanaangalia TV hii kutuombea dua ili vijana waweze kufanya vizuri.
Kamati ambayo imeundwa kwa ajili ya support pia na kushirikiana vizuri imesaidiaje kufikia hatua hii ya mwisho mpaka maandalizi yamekwenda vizuri kabisa, hakuna chochote kilichotokea kibaya?
Ya, kwa kweli kulikuwa kuna ushirikiano wa karibu sana, tunawasiliana saa zote kupanga mambo yetu, na tunakuwa na vikao. Tumekuwa na vikao zaidi ya 15 vimefanyika asubuhi, mchana na usiku, kuona kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wenzetu tumeshirikiana nao pamoja na tunafanya kazi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba nafasi hii inapatikana na kuandika historia katika nchi yetu.
Kuna lipi la kuambia mabinti wa Serengeti Girls kabla hawajaingia katika kiwanja hichi baadaye?
Vijana wetu nafikiri wamepata mwamko mzuri na maelezo mazuri. Wamezungumza na Mheshimiwa Waziri juzi alipokuja Mohamed Mchengerwa, lakini na sisi tunawaambia kwamba wasirudi nyuma, wende wakafanye kazi. Wapo katika nyumbani kwao na mtu hapigwi kwao, aibu inakuwa. Sisi tunajitahidi kwa lolote kuhakikisha kwamba vijana wanafanya kazi na waje kuhakikisha wanatupa furaha inshallah.
Cameroon walifungwa kule kwao, leo wapo hapa Zanzibar, unawaambia nini? Nao wanatamani matokeo mazuri sana ili kufuzu.
Wale wanatamani matokeo, lakini kwa nchi hiyo wasahau. Hii ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatufanyi makosa sisi kabisa, hatufanyi makosa. Na tunawaambia watu waje mapema sana. Vijana wakiona watu wamefika mapema watakuja kufanya kazi kwa ari, ile ari itazidi, spirit of fighting itazidi, na inshallah biidhnillahi alkarim tutafanikiwa.
Shukrani sana mkuu.
Asante sana.
Naam, huyo ni CEO wa ZFF hapa Zanzibar, lakini pia moja ya viongozi walikuwa katika kamati iliyoundwa kwa ajili ya support na ushirikiano mzuri. Tunashukuru kwa ushirikiano wako. Mmemsikia maneno yake hapo, anaamsha ana hamasa, wanatamani sana tukashiriki kombe la dunia mwaka huu kule nchini India. Lakini pia mabinti wako fiti, wako madhubuti, na sisi Ayoma TV tuko fiti, tuko madhubuti kukuletea taarifa zilizo bora zaidi. Mimi ni Zaina Mohamed, Jackie Kivoice yuko nyuma ya kamera. Yes.